خل القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق الموت.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma huu, naye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika kipindi chetu cha leo tutaangalia adabu za dua, yani ni zipi adabu za mtu anapotaka kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kitu kina adabu zake na mtu hawezi akakurupuka tu, bali Allah subhanahu wa ta'ala, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweka utaratibu maalumu wa mtu anapotaka kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala anatakiwa awe katika mazingira gani. Basi kawaida kabisa tunatakiwa kwanza kabisa tutambue, fa inna min ajalli ta'ati wa a'zami alibadati walqurbati allati yataqarrabu biha almuslimu ila rabbih jalla wa ala, miongoni mwa taa na ibada ambazo ni kubwa kabisa ambazo anajikurubisha kwazo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa ibada hizo ni dua. Na dua ina nafasi kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ama ina nafasi kubwa sana kwa mja kumwelekea Mola wake mtukufu. Kwa nini basi? Lima yatadhammanu min al-i'tirafi bi'idmati al-bari, kutokana na ambayo yanafungamana na dua kule kupatikana wewe mwanadamu kukiri kuhusiana na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala, wa ghinahu wa qudrata, bali pia kukiri ukwasi wa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kudra za Allah subhanahu wa ta'ala, walima fihi min tadhalluli abdi wa inkisarihi baina yaday khaliqihi jalla wa ala, kadhalika yale yanayopatikana kutokana na mwanadamu kujidhalilisha mbele ya Mola wake, kujiona yeye ni mnyonge kabisa mbele ya Mola wake muumba Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametakasika. Waqad amarna Allahu biddu'a, sio hivyo tu, bali Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi tuwe ni wenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ametuamrisha tumuombe, wa wa'adana bil ijaba. Ikiwa ametuamrisha basi pia yeye mwenyewe ametuahidi kwamba atakuwa ni mwenye kutukubalia maombi yetu Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allakum yarshuduna. Ewe Muhammad, pindi watakapokuuliza waja wangu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia katika maajabu ya aya hii, kawaida ya aya nyingi zimekuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala zikija na uslubu yasalunaka yasalunaka yasalunaka, yani wanakuuliza ewe Muhammad. Mfano wa ayat yasalunaka anil anfal, yasalunaka anil mahid, yasalunaka anil ahilla, zote zinakuja, lakini mwisho Allah anasema qul, sema ewe Muhammad, kuambia ama wajibu. Allah anasema yasalunaka anil anfal qulil anfal, yasalunaka anil mahid, Allah anasema qul, sema ewe Muhammad. Lakini maajabu ya aya hii iliposhuka ilikuja moja kwa moja direct, hakuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, bali Allah mwenyewe akatoa jawabu moja kwa moja. Turudi katika aya, kaa makini, sikiliza anasemaje Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha sa'alaka ibadi anni, na pindi watakapokuuliza ewe Muhammad hao waja wangu kuhusiana na mimi, fa inni qaribun. Allah hajasema qul ya Muhammad fa inni qaribun, bali Allah subhanahu wa ta'ala akasema fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, sema ya Muhammad, hakika yangu mimi niko karibu mno. Waambie yani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yu karibu mno. Ujibu da'wata da'i, Allah anasema najibu maombi yule anayeomba, idha daani, pale atakapokuwa ni mwenye kuniomba. Kipi anatakiwa huyu muombaji awe nacho? Allah akasema Falyastajibu li, kwanza ni aniitikie katika yale ambaye nimemwamrisha. Yani kama Allah amekuamrisha tekeleza kile alichokuamrisha, na kama Allah subhanahu wa ta'ala amekukataza katika jambo fulani, basi liache, kisha mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atakuitikia maombi yako, hilo halina shaka hata kidogo. Allah akasema falyastajibu li, ni waniitikie mimi, waliyu'minu bi, na waniamini, bi maana umwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kufanya hivyo Allah akasema la'allahum yarshuduna, la'allahum yarshudun, kwa kufanya hivyo watapata kuongoka. Hii ni aya ya 186 katika Surat al-Baqara. Ndugu mtazamaji, wannasu fi duai ala thalathati ahwali, lakini pia tutambue ya kwamba watu katika masala ya dua wamegawanyika katika hali tatu. Yani ni watu katika upande wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala wako katika aina tatu. Faminhum man yad'u ghayra Allah, wako katika watu hao wa aina tatu, wako ambao wanayeomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, na hawa ni wale mushrikin, wa humul mushrikuna, nao si wengine bali ni wale washirikina. Wao tabia zao hawamwelekei Allah subhanahu wa ta'ala, bali huelekea kwenye miungu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, huelekea kwenye majabali, huelekea kwenye mizimu, huelekea kwenye makaburi, huelekea katika vitu mbalimbali, wakaacha kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiye kawaumba na kawawekea utaratibu wa ibadat. Bali lengo la kuumba mwanadamu si kuja kuelekea vitu vingine, bali ni kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijaumba majini na binadamu isipokuwa kwa lengo la kuja kufanya ibada. Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, isipokuwa ni kwa ajili ya kuja kufanya ibada. Kwa hiyo washirikina wao tabia zao huomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Wamemwacha Allah ambaye kawaumba na kawaweka kawaleta duniani kuja kufanya ibada, wakamwacha Allah subhanahu wa ta'ala pembeni, bali wakajitengenezea miungu tofauti, wakaelekea masanamu, wakaelekea majabali, wakaelekea mizimu, wakaelekea makaburi, wakaelekea wahaluma jar. Basi tutambue kwamba katika aina tatu ya watu katika upande wa dua, kundi la kwanza faminhum man yad'u ghayra Allah, tumesema ni wale ambao huomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, wa humul mushrikun, hawa ni washirikina na hawa hawana nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wafanye watakavyofanya ibada, lakini watambue kwamba ibada zao hazina nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahum wa in akhlasu du'a, hakika ya watu hawa hata kama wakazipwekesha zile dua zao, yale maombi yao, fi shida, katika wakati wa shida, manake hao hao washirikina pamoja na kwamba wanaelekea mizimu, wanaelekea makaburi, wanaelekea hiki na kile na kile, lakini wanapokuwa kwenye tight, wanapobanwa mahali fulani, wao hurejea na kutaka kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, au wakafanya hata ikhlas katika kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja kwa kuwa wao wamejiweka katika mazingira ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hana haja na dua zao wala na maombi yao wala kumpwekesha katika kipindi pale wanapojiona wako katika shida tu, basi Allah hana haja na watu hawa. Fa innahum wa in akhlasu dua, watu hawa ambao ni washirikina, hata kama wakazitakasa dua zao fi shida, wakati wanapokuwa katika shida, wanapokuwa katika dhiki, fa inna dhalika la yanfa'uhum, watambue kwamba hilo halitowanufaisha chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, pindi wanapopanda katika fulk, katika mameli ndani ya mabahari yenye vina virefu huko, alafu meli kayumba yumba, da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, basi wao hurejea, wanaacha miungu yao, basi humrejea Allah subhanahu wa ta'ala, wanamuomba na ilhali wanapwekesha maombi na dua na dini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tu Allah akiwaokoa kutokana na majanga walionayo, wao hurejea kwenye ushirikina. Allah akasema falamma najahum ila albarri, na pindi Allah subhanahu wa ta'ala anapowaongoa na kuwafikisha sehemu ya bara, bi maana ametoa katika bahari kwenye kina ambacho ni kirefu, mahali ambapo walijihisi kwamba wataangamia, wametoka katika hali ile, wameingia katika hali ambayo ni ya salama. Idha hum yushrikun, ghafla wao huanza kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio sifa ya washirikina. Atamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala pale anapokuwa na dhiki ya hali ya juu sana, lakini atakapotoka tu katika hali ile, yeye hurejea na kuwa ni mushrik, ni kuwa ni mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Wayushbihuhum min ba'dhi alwujuh, lakini pia katika baadhi ya nyanja washirikina hawa wanafanana na baadhi ya Waislamu fulani, Waislamu ambao almuslimu alladhi yad'u Allah fi shadaid, yule Muislamu ambaye tabia yake yeye humrejea Allah subhanahu wa ta'ala pale anapokuwa na shida tu, basi humrejea Allah subhanahu wa ta'ala. Walkarbi, pindi anapokuwa na majanga, basi humrejea Allah subhanahu wa ta'ala. Wako watu wa aina hiyo tunaishi nao katika mazingira tulionayo. Unamkuta mtu kwamba anapokuwa na dhiki utamuona msikitini, pengine na huenda akawa ni wa kwanza yeye kuingia msikitini kabla hata ya adhana, na huenda akawa ni wa mwisho, hata baadhi ya watu wote wameshatoka msikitini, yeye ni wa mwisho, anainua mikono anamuomba ya Allah, ya Allah, ya Allah, anakithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tu ile shida ikimuondokea, khalas, na yeye tayari ameshamaliza msikiti na yeye maasalama. Hawa wanafanana na hawa hawa washirikina ambao wao humuomba Allah subhanahu wa ta'ala pale wanapokuwa na shida, lakini pindi shida ikiondoka, basi na yeye pia anatoka, anaacha ibada, anaacha msikiti wa hakadha. Na hata wengine ni wale ambao pia wanaofanya ibada pengine katika vipindi vya Ramadhani peke yake, kishaondoka Ramadhani ikiondoka, na yeye ameshaondoka msikitini. Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiye aliyeumba Ramadhani, kadhalika ni Mola wa miezi mingine yote. Unatakiwa umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hatta yatiyaka al-yaqin, wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka ikufikie yaqini, na yaqini hapa inakusudia mpaka mauti atakapokufika. Hakuna likizo, hakuna kusema kuna mapumziko katika kufanya ibada na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha jaa ar-rakha'u ghafila wa nasiya, hawa Waislamu wa design hii wanaomuomba Allah subhanahu wa ta'ala wanapokuwa katika shida na katika majanga, kwamba wanapoletewa raha ama lile janga linapoondoka, Allah anapomuondolea shida iliyokuwa nayo, ghafila wa nasiya, basi yeye hughafilika na husahau kabisa kwamba alikuwa katika hali gani. Rawa Tirmidhi fi sunanihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, amepokea At-Tirmidhi katika sunani yake kutokana na hadithi tokamanayo na Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man sarrahu an yastajiba Allahu lahu inda ash-shada'id, yule atakayependa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amuitikie dua yake pale anapokuwa na shida, walkurabi, na majanga yanapokuwa yamemwandama, falyakthir ad-du'a fi ar-raha, basi anatakiwa akithirishe dua pale anapojihisi kwamba yuko katika hali ya amani, hali ya furaha, hali hana majanga ya aina yoyote. Atakapokuwa na hali ya amani akakithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamkumbuka pale atakapokuwa amepatwa na shida. Wa minhum qaumun a'tahum Allahu min wasi'i fadlihi. Katika aina tatu za watu katika kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, aina ya kwanza tumesema ni wale washirikina. Aina ya pili ni watu ambao a'tahum Allahu min wasi'i fadli, ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala kawakunjulia, kawapa riziki pana, kawapa afya, kawapa kila aina ya kitu kutokana na fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Falam yashkuru, lakini wasimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Bal taghaw wastakbaru, bali wakachupa mipaka kwa kupitia neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha. Wastakbaru, na wakawa ni wenye kufanya kibri. Qala Allah fi haula, amesema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na watu wa aina hii akasema, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, na akasema Mola wako mlezi au Mola wenu mlezi kwamba niombeni basi na mimi nitakujibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika ya wale ambao wanaofanya kibri katika ibada zangu, yani katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, sayadkhuluna jahannama dakhirina, basi hao watakuwa ni wenye kuingia katika jahannama na watakuwa ni wenye kudhalilika. Ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, tutambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala humpenda mno mja wake pale anapojidhalilisha na kuinua mikono yake kumwambia ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, kufanya ilha katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na binadamu, binadamu ukimfuata mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu atakufungia na milango, lakini Allah subhanahu wa ta'ala bado anakubembeleza na kukuambia ewe mja wangu nielekee, niombe. Allah anasema niombe. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na akasema Mola wenu mlezi niombeni basi na mimi nitakujibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika ya wale ambao wanaofanya kibri Katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, sayadkhuluna jahannama, hawa makazi yao wataingia katika jahannam, dakhirina, na watakuwa ni wenye kuishi huko milele. Hii ni aya 60 ya Surat Ghafir. Aina ya tatu katika watu, yani kwamba katika kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwenye dua, anasema wa minhumul mu'minuna, na katika watu hao ni waumini, alladhina arafu qadara rabbihim, wale ambao wameshatambua yani qadari, wameshamjua ni nani Mola wao mlezi, wa aiqanu, na wakatambua ya kwamba wakawa na yaqini, annahu la saadata wala falah, ya kwamba hawatopata au hapatopatikana utukufu wala kufaulu fi dunia wal akhirah, kuanzia maisha haya ya duniani mpaka kufikia akhira, illa minhu, isipokuwa kwa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Saada huwezi ukaipata ikiwa wewe utakaa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Saada utaipata pale tu utakapokuwa wewe uko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, na kufaulu utafaulu ikiwa wewe utakuwa uko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala muthniyan alayhim, amesema Allah subhanahu wa ta'ala ila hali ni mwenye kuwasifia hawa waumini ambao wamemtambua ni nani Mola wao na ni lipi lengo la wao kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na wakatambua na wakawa na yakini ya dhati katika nyoyo zao ya kwamba kufaulu kwao na maisha yao kuwa ni mazuri hayatopatikana isipokuwa kwa wao kurejea kwa Mola wao Allah azza wa jalla. Allah akasema katika kuwasifia watu wa aina hii, innahum kanu yusari'una fil khairat, hakika wao hao waumini ni kwamba walikuwa wakienda spidi, wakishindana fil khairat, katika kukimbilia mambo ya kheri, wayad'unana raghaban wa rahaban, na ilhali ni wenye kutuomba sisi, na ilhali wanaogopa, na ilhali pia wana hofu, yani wana mapenzi ya kupata vilivyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ilhali pia wanaogopa kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakanu lana khashi'in, na walikuwa kwetu sisi ni wenye kujinyenyekeza. Hao ndio waumini na hao ndio wanaotakiwa kuwa katika mazingira, au hawa ndio ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawaridhia. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mubayyinan li ummatihi fadla ad-du'a, ilhali ni mwenye kubainishia umma wake ubora wa dua. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, laisa shay'un akrama ala Allah min ad-du'a, hakuna jambo ambalo ni la ukarimu zaidi, ambalo ni zuri zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala min ad-du'a, zaidi ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala aidan, bali pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yaruddu alqadaa illa ad-du'a, hakuna chenye kurejesha qadha ambaye ameshaipitisha Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna chenye kuweza kuirejesha isipokuwa dua, mtu kukithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Fabayyana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amebainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anna Allah azza wa jalla, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu min ibadihi kathrata ad-du'a wal ilha, Allah anapenda kwa waja wake wao kukithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya ilha, yani ni kule kukithirisha ya Allah ya Allah, unajidhalilisha unajinyenyekeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ash-sha'ir, amesema mshairi mmoja, la tasalanna ibnai adama haja, usije hata siku moja ukamwelekea mwanadamu katika haja yako, katika shida yako, katika jambo ambalo linakumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala mubashara, wewe ukaelekea kaburi, ukamwelekea binadamu mwenzako, ukaelekea kitu kingine tofauti na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. La tasalanna ibnai adama haja, usimwelekee, usimwombe mwanadamu haja yako ulionayo. Wasali alladhi abwabuhu la tuhjab, mwelekee yule ambaye milango yake haifungwi, naye si mwingine bali ni Allah azza wa jalla. Allahu yaghdabu in tarakta suala, bali Allah, tambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huchukia pindi anapokuona wewe mja wake humwelekei, humuombi. Wa ibnai adama hina yusal yaghdabu, lakini mwanadamu yeye alivyo siku zote kwamba ukimfuata mara ya kwanza, mara ya pili, tayari lazima atakasirika na kuona hapa umefanya ni msaada au ni sehemu ya msaada. Wa hadha shair, na mshairi huyu ni mshairi ambaye alikuwa aliishi katika zama za jahili, aliishi katika zama ambazo ni za jahilia.
Yaqulu, anasema wallahu laysa lahu sharikun, na Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika. Allamun ma akhfat alqulub, bali Allah ni mjuzi na anatambua mno yote ambaye yamefichwa na nyoyo za waja. Man yas'ali nnasa yahrimuhu, huyu ni mshairi ambaye ameishi katika zama za jahilia, si kwamba hata alikuwa labda ameishi katika zama ambazo ni za Uislamu au ni Muislamu. Anasema man yas'ali nnasa yahrimuhu, yule mwenye kuwaomba watu itafika wakati watu watakunyima. Wasailu llaha la yakhibu, lakini yule mwenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala huyu harudi mikono mitupu. Wayajibu ala alabdi ayuha alahiba, na itakuwa ni wajibu basi kwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala ayurai fi duaihi al-umura taliya, anatakiwa achunge mambo yafuatayo, miiko ifuatayo, adabu zifuatazo, ili dua yake iwe ni yenye kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza tumetambua mpaka hapa mwanadamu anatakiwa amwelekee Allah subhanahu wa ta'ala katika maombi yake, bali Allah yuko tayari na milango yake iko wazi kuwaitikia waja wake wale ambao wenye shida, lakini wanatakiwa ufuate vipengele vifuatavyo kama makini, ili manake tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na huenda wakati mwingine tukawa tunakithirisha sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tukawa hatuna vigezo na masharti hatujavifuata, ikawa dua zetu zinaanguka patupu. Jambo la kwanza ambalo ni wajibu mja anatakiwa alichunge pale anapokaa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza kabisa ni al-ikhlasu lillahi fi du'a. Lazima awe na ikhlasi kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika maombi yake, katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Sija akachanganya changanya akafanya mashiriki na mashiriki, na huku unafanyaje? Unasema namuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Rawa Abu Daud fi sunanihi min hadithi An-Nu'man bin Bashir, amepokea Abu Daud katika sunani yake kutokana na hadithi ya An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Kwa hiyo wewe kukaa chini ukawa unamwelekea Mola wako unahesabika huko katika ibada, na Allah subhanahu wa ta'ala lazima atakulipa. Kaa chini, mwelekee na tambue kwamba hiki unachokifanya uko katika ibada, bali Allah mwenyewe amekuita. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna, hakika ya wale ambao wanaofanya kibri katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, sayadkhuluna jahannama dakhirin, hawataingia motoni katika jahannama, na ilhali watakuwa ni wenye kudhalilika huko katika jahannam. Waqad qala Allah ta'ala, na hakika amesema Allah subhanahu wa ta'ala mubayyinan, na ilhali ni mwenye kubainisha ujuba ikhlasul ibadati lahu, kuwa ni wajibu kufanya ikhlasi ibada unaifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wajibu wa ikhlasi katika ibada unaifanya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Allah azza wa jalla katika surati al-Bayyina aya ya 5, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din, na hao waja wa Allah subhanahu wa ta'ala hawajaamrishwa illa liya'budu Allaha, isipokuwa tu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, mukhlisina lahu din, na wamtakasie dini Allah subhanahu wa ta'ala, wasifanye shirki, wasiingize shirki katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna almasajida lillah, na tambueni ya kwamba misikiti ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, fala tad'u ma'a Allahi ahada, basi msije mkamuomba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala mwingine yeyote yule. Allah hana haja na shirki, usije ukamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza katika maombi yako lazima ipatikane al-ikhlas, yani umtakase Allah subhanahu wa ta'ala, usije ukachanganya katika ibada zako, bali umwabudu peke yake na umwelekee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake katika maombi. Thaniyan, jambo la pili, alla yastajila al-abdu fi istijabati dua, asije akawa na haraka mja katika kuitikiwa dua. Yani kuna tabia za baadhi ya watu kwamba anapoona ameomba ameomba ameswali ameomba ameomba hajajibiwa kile ambacho amekikusudia, basi anaweza akakata tamaa, akaanza kupiga makelele, oh, nimeomba nimeomba. La, haitakikani uwe na haraka katika kuitikiwa dua yako. Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amekuumba na kufahamu fika. Ni wangapi ambao tumeona kwamba walikuwa na dhiki na shida, akawa yuko msikitini masaa yote anamuomba, akawa na ikhlasu ya hali ya juu, lakini pale tu Allah subhanahu wa ta'ala anapomfungulia ile dhiki, Huyu mtu inakuwa ni sababu pengine hata ya kuhama msikitini. Alikuwa kabla ya adhana Allahu akbar Allahu akbar yuko msikitini, lakini inapofika kwamba tayari kafunguliwa na wateja wameshapatikana, ima ni dukani au ni sehemu yoyote ambapo katika makazi yake, tayari anashughulishwa, anajiona kwamba yuko bize, na mwisho usiku tayari ibada anaziacha pembeni. Kwa hiyo Allah alokuumba na hikma zake. Unaweza ukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, hujashusha mikono, tayari Allah akakuitikia. Unaweza ukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akakupatia ulichomuomba baada ya wiki, baada ya mwezi, baada ya mwaka, na wakati mwingine hata asikupatie isipokuwa akakulipa akhera. Lakini tambua ya kwamba kwa hali yoyote ile, ikiwa vigezo na masharti vya dua ukavifuata, basi tambua ya kwamba Allah hatakurejesha mikono mitupu. Sawa sawa akulipe wakati huo au baada ya wiki au baada ya lisaa au baada ya mwaka au akulipe akhera. Na sidhani kama mtu umemwomba Allah subhanahu wa ta'ala halafu aje kulipa hapa duniani kile ulichomuomba akaja akakulipa akhera. Sidhani kama kuna yeyote anaweza akasema ya Rabbi, kwa nini usingenipa duniani, na ilhali uko katika kisimamo ambacho ni kizito, unahitaji mithqala dharra iweze kujaza mizani yako uweze kuingia peponi. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, tambua kwamba unapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kithirisha, usiseme nimemuomba Allah sijajibiwa, bali kithirisha, sema ya Allah ya Allah, muombe muombe mpaka dakika ya mwisho. Thaniyan, jambo la pili, alla yastajila al-abdu fi istijabati du'a, mtu asije akawa na haraka katika kuitikiwa maombi yake. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala a'lamu bimasalih ibadi, yeye anajua sana maslahi ya waja wake. Wama min da'in, na hakuna dai muombaji yeyote yule anayeomba, illa wayustajabu lahu, isipokuwa lazima atakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa atakuwa amefuata masharti. Bi an yu'ta su'alu, ni kwamba lazima ataitikiwa, atapewa kile ambacho amemuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Au yusrafa anhu min ash-sharri mithlu, au wakati mwingine huenda ukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ukaona hajakujibu, lakini kumbe kuna janga ambalo lilikuwa likupate, Allah akaliepusha akaliondoa. Au yudakhara lahu fil akhirah, au huenda asipewe hapa duniani, Allah akamlumbikizia akampatia atakapokuwa akhira. Kama thabata bidhalika alhadith as-sahih, kama ilivyothibiti katika hilo hadithi ambayo ni sahih, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Walidhalika, na kwa sababu hiyo basi, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekataza mtume sallallahu alaihi wasallam anil istijali fi dua, mtu kufanya haraka katika dua, kwamba nimeomba nimeomba, unaona kwamba hakuna maombi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza hilo. Rawa al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima, amepokea Imamu Muslim na Imamu al-Bukhari katika sahihi zao mbili, min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutokana na hadithi ya Abi Hurairah radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume amesema, yustajabu li ahadikum, ataitikiwa maombi mmoja wenu, ma lam ya'jal, muda ambao atakuwa hana haraka. Yaqul, akawa ni mwenye kusema, da'autu falam yustajab li, nimeomba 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 lakini sijaitikiwa. Atakayekuwa na tabia hii hatoitikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe kazi yako ni kumuomba alafu mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Usiseme nimeomba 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 lakini sijaitikiwa. Thalithan, jambo ambalo la tatu analotakiwa muombaji alitambue na awe nalo katika moyo wake, alla yad'uwa biithmin, asije akaomba katika madhambi, au qati'ati rahimin, au kukata undugu. Hili Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza, na tambue ya kwamba Allah, ikiwa utaomba kukata undugu au ukaomba madhambi, basi tambue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hayuko tayari kukuitikia. Rawa Muslim fi sahihihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, amepokea Imamu Muslim katika sahihi yake hadithi tokamanayo na Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yazalu yustajabu lilabdi, yani ataendelea kuitikiwa maombi yake mja, ma lam yad'u biithmin, muda ambao atakuwa si mwenye kuomba madhambi, au qati'ati rahimin, au kukata undugu. Yani muda ambao utakuwa hujaomba madhambi au kufanya madhambi au kukata undugu, kwa sababu uungaji wa undugu ni katika mambo ambayo tumeamrishwa sana na sheria yetu sisi kuunga undugu wetu. Kwa hiyo ukiomba kwamba Allah eti akukubalie dua yako kukatana undugu, Tambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hayuko tayari kukuitikia dua yako. Rabi'an, jambo la nne, ayakuna hadirul qalbi hala dua, anatakiwa moyo wake uwe ni hadhir pale anapokuwa anamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala katika dua. Na hili ni jambo ambalo mara nyingi hulisisitiza. Unamkuta mtu anamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala katika maombi, ameinua mikono, lakini moyo wake ni ghafil, yuko mbali kabisa mashariki na magharibi. Na haya tunashuhudia hata msikitini, mtu ameinua mikono juu huku anaangalia mtu akipita na viatu vyake, anatafuta, anaondoka, mpaka anapokwenda kuweka kiatu, akitoka anavuka mlangoni huku ameinua mikono anaelekea. Tambua kwamba moyo wako uko ghafili na Allah subhanahu wa ta'ala hayuko tayari kuitikia dua ya mtu ambaye ni ghafil. Wewe chukulia mfano tu viongozi wa duniani, sawa sawa ni rais au ni mfalme au ni yoyote yule katika viongozi wa dunia, halafu ukamwelekea una shida yako, umefika pale halafu kaanza kujikuna mara hivi mara, huelekei katika lengo ambalo limekupeleka. Huyu wa binadamu tu ambaye ni binadamu mwenzako, ukimwelekea lazima uwe na adabu zote. Tena kama ni mavazi umevaa mavazi ambayo ni ya hali ya juu, kwa sababu unaenda kukutana na mheshimiwa. Je, wewe unapokutana na Mola wako mlezi, fatiru samawati wal ard, halafu unafika unainua mikono na ilhali moyo wako huo ghafil, tambua kwamba dua yako hiyo haina nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, haina nafasi, Allah haikubali dua hiyo. Kwa hiyo jambo la nne, mtu anatakiwa anapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, anatakiwa ahudhurishe moyo wake, awe na yaqini na atambue kwamba anayemwelekea ni nani, si mwingine bali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Muqbilan ala rabbih inda munajati, amwelekee Mola wake pale anapofanya munajati, anapoomba maombi yake, fi khushu'in wa sakina, tena kwa adabu zote na kwa khushu'i, kwa unyenyekevu wa hali ya juu, muqinan bil ijaba, na ilhali ana yaqini ya kwamba kile anachomuomba Allah subhanahu wa ta'ala atamuitikia. Rawa at-Tirmidhi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, amepokea at-Tirmidhi katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala na ilhali nyinyi mnayaqini kabisa hiki ninachomuomba Allah subhanahu wa ta'ala ataniitikia. Wa'lamu anna Allah, lakini tambueni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala la yastajibu duaa, haitikii maombi, haitikii dua min qalbin ghafilin lahin, ya mtu anayeomba na ilhali moyo wake umeghafilika na moyo wake ni sawa na mtu ambaye anayefanya mchezo. Tumekwenda umesimama, alafu huko na mchezo mchezo. Inatakiwa uwe na adabu katika maombi ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Khamisan, jambo la tano ambalo ni wajibu kwa mtu anayemwelekea Allah subhanahu wa ta'ala katika dua zake, anatakiwa kwanza awe na taqwa Allah, yani amche Allah subhanahu wa ta'ala bifi'li ta'ati wajtinabi almaasi, kwa kufanya taa, kufanya yale yaliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na maasiya, ajiweke mbali na maasiya. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah subhanahu wa ta'ala hayabadilishi yaliyoko kwa watu mpaka wao wabadilishe yale ambayo yako katika nafsi zao. Wa idha arada Allahu biqaumin su'a, na Allah subhanahu wa ta'ala atakapotaka kwa watu adhabu au baya, fala maradda lahu, hakuna kuweza kulirejesha. Wama lahum min dunihi min wali, na wala hawatakuwa na mlinzi kinyume na Allah azza wa jalla. Qala ba'du salaf, wamesema baadhi ya asalaf, la tastabti al-ijaba wa qad sadadta tariqaha bil ma'asi, usije ukaona kwamba maombi yako yamekuwa ni mazito kuitikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na ilhali wewe mwenyewe ndiyo sababu, na ilhali wewe mwenyewe ndiye uliyefunga mlango kwa maasiya, kwa kufanya maasiya. Kwa hiyo ukifanya maasiya ni sababu ya wewe kuto kuitikiwa dua na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala shair, anasema shair, yani mshairi mmoja anasema, nahnu nad'u al-ilaha fi kulli karbin, sisi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika kila janga na kila matatizo yanayotuandama, sisi hukimbilia kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma nansahu inda kashfi al-kurub, lakini tunamsahau Allah subhanahu wa ta'ala pale anapokuwa ametuondolea shida na dhiki ambazo zimetuandama. Kaifa narju ijabatan liduain, vipi basi tutaraji kwamba kuitikiwa dua Qad sadadna tariqaha bidhunubi, na ilhali sisi wenyewe tumeshafunga milango ya kuitikiwa dua kwa madhambi ambayo tulionayo. Sadisan, jambo la sita, ayalama anna min a'dhami mawani'a istijabati dua, anatakiwa muombaji atambue kwamba miongoni mwa mambo ambayo ni makubwa zaidi ya kusababisha kwamba dua isikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala, aklul haram, ni mtu kula vya haramu, vile ambavyo umeharamishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna min almuhzin, na hakika miongoni mwa mambo ambayo ni yenye kuhuzunisha, anna kathiran minna, wengi katika sisi, la yantabihu lihadha, hawana tanaba, yani hawazinduki juu ya jambo hili. Mtu anakula tu vya haramu vya haramu vya haramu, hajali kwamba hata amekipata kwa njia gani. Rawa al-Bukhari fi sahihihi min hadithi Abi Huraira qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yatiyanna ala an-nasi zamanun, zitawafikia watu zama, la yubali al-mar'u, kwamba mtu hatojali bima akhadha al-mali, kwa njia gani ambaye amepata mali, kwa njia gani ambaye ameichuma mali, amin halalin am min haramin, je, mali ile ameipata kwa njia ambazo amehalalishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ama amezichuma kwa kupitia njia ambazo ni za haramu, ima amedhulumu, ima amevunja, ima amefanya kwa hali yoyote ambayo imeharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala sabili almithal, kwa mfano tu, tara alba'dha, utawakuta baadhi ya watu, ya'khudhu amwala an-nasi bidhulm, wao huchukua mali za watu kwa njia ambazo ni za dhulma, kwa njia ambazo ni za kutumia ubabe. Wa ba'dhum bilmakri wal hila, au baadhi yao kwa kutumia tu hila, kutumia vitimbi vitimbi kuweza kudhulumu mali za watu. Wa minhum man yabkhasu al-ummal, lakini pia wako katika watu ambao wanawapunja wale wafanyakazi wao, bimaana hawatekelezei haki zao. Wa akharuna yusahimuna bi amwalihim fil bunuki ribawiyya, lakini wako pia ambao wao wanafanya musahama, wanashindania mali zao kuzichuma na kuzingiza katika mabenki ambayo ndani yake yana miamala ya kiribawi, yani ya riba, au yataatuna fi amwalihim wa tijaratihim muamalatin muharrama, au wanapeana katika mali zao katika uchumaji wao kwa kupitia njia ambazo sheria imeharamisha. Rawa Muslim fi sahihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayuha nnas, enyi watu, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri na Allah subhanahu wa ta'ala hakubali isipokuwa vile ambavyo ni vizuri. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waumini yale mambo ambayo kwayo amewaamrisha mitume. Faqala ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha rusul, enyi mitume, kulu min at-tayyibat, kuleni vilivyokuwa vizuri, wa'malu salihan, na kisha fanyeni yaliyokuwa mazuri, inni bima ta'maluna alim, hakika yangu mimi yote mnayafanya kwamba nayafahamu, kwamba Allah ni mjuzi katika yale yote ambayo wanayafanya. Waqal, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kulu min tayyibatin ma razaqnakum, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vile vizuri ambavyo tulivyokuruzukuni. Washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun, lakini mshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa kweli nyinyi kwake yeye mnamwabudu. Thumma dhakara ar-rajula yutilu safar, kisha akataja Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu ambaye safari yake imekuwa ni ndefu, ash'atha, ilhali nywele zake zimekuwa ni timtimu, akhbara, ilhali kwamba katimuka, ameenea vumbi kila kona, yamudu yadaihi ila samaa, na akawa mja huyu ni mwenye kuinua mikono yake mbinguni, bimaana ni mwenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema ya Rabbi, ya Rabbi, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu. Wa mat'amuhu haramun, na ilhali kula yake, chakula chake ni cha haram, wa mashrabuhu haramun, kadhalika kinywaji chake ni cha haram, wa malbasuhu haramun, bali pia hata vazi ambalo amelivaa ni la haramu, bimaana chumo lake ni la haramu ambalo amenunulia mavazi yale. Wa ghudhiya bil harami, bali huyu kukua kwake ni kwamba amekula vyakula ambavyo ni vya haramu.
Fa anna yustajaba lidhalik, vipi mtu huyu aitikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo mpaka kufikia hapo tunatambua ya kwamba mtu kula haramu ni sababu ya wewe kutokuitikiwa maombi yako. Sabian, jambo la saba, ayalama almuslim, atambue muislamu anna min mawani'i du'a tarku al-amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Miongoni mwa vitu vinavyosababisha kwamba dua kutokukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wewe kuacha kuamrisha mema na kukataza maovu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadi, na mwapa yule ambaye nafsi yangu i mikononi mwake ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, la ta'murunna bil ma'ruf, wallahi mtaamrisha mema, wala tanhaunna 'anil munkar, yani kwamba mtaacha kwamba kuamrisha mema au kukataza maovu, au la yushikanna Allah, au huenda nachelea kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ayab'atha alaykum iqaban minhu, Allah subhanahu wa ta'ala kwa nyinyi kuto kuamrisha mema na kukataza maovu, Allah subhanahu wa ta'ala akatuma juu yenu iqaban minhu, iqabu kutoka kwake, thumma tad'unahu fala yustajabu lakum, kisha mkamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na Allah asikuitikieni maombi yenu. Waqad dhakara ahlul ilmi adab ad-du'a. Kwa kumalizia, tuangalie kuna baadhi ya adabu za dua ambazo wameshazitaja maulama, ili mimi na wewe pale tunapomwelekea Allah subhanahu wa ta'ala tumwelekee kiaqini na kwa kufuata hivi vigezo, ili Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kuitikia maombi yetu. Baadhi ya ahlul ilmi wametaja baadhi ya adabu za dua, wabayanu dhalika fi kutubihim, bali pia wamezibainisha katika vitabu vyao. Fayambaghi lilabdi an ya'rifaha wa ya'khudha biha, inatakikana kwa mja azifahamu hizo adabu, bali azichukue na azifanyie kazi. Famin dhalika, miongoni mwa hayo, ayabda ad-da'i bihamdillahi wathanai alayhi, kwanza aanze anapoinua mikono yake kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, aanze kwa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifia Allah subhanahu wa ta'ala bima huwa ahlu, wassalatu wassalami ala rasuli, bali pia kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa ya'zima almas'ala, na aazimia katika kile ambacho alichokikusudia kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yaqul, asiwe ni mwenye kusema huyu muombaji, Allahumma ighfir li in shi'ta, ewe Allah nisamee madhambi yangu ikiwa utataka, wa nahwi, na mfano wa hayo. Wa ayarfa yadayhi hala dua mustaqbilan alqibla, na anatakiwa miongoni mwa adabu za dua ainue mikono yake na ilhali awe ni mwenye kuelekea qibla. Wa ayakuna ala tahara, na inapendeza mno kwamba awe na tahara. Wa ayakuna mu'tarifan bidhambi, na anatakiwa awe ni mwenye kukiri katika dhambi ambazo alizonazo, akiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ni'matillahi wa fadlihi alayhi, bali pia akiri katika neema ambazo amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala na fadla zake. Wa minha idharu al-iftiqari ila Allah azza wa jalla washakwa ilayhi, na miongoni mwa hizo adab anatakiwa adhihirishe kwamba yeye ni mhitajia zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na awe na shakwa, yani awe anatoa shakwa zake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alla ya'tadi fi du'a, na asije akawa ni mwenye kuchupa mipaka katika dua. Waqad bayantu hadhihi al-adaba bi ahadithin sahiha an nabii sallallahu alayhi wasallam, lakini pia tumezibainisha hizi baadhi ya hizi adabu pale tulipoelezea katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam na mambo ambayo anatakiwa ayafanye mja ili kuweza kukubalika. Wa ayatahari al-awqat al-fadila, na anatakiwa huyu mja ajaribu kuchunguza na kuvizia zile nyakati ambazo ni bora, allati yustajabu fiha dua, nyakati ambazo hukubaliwa dua kwa kupitia nyakati hizo. Kwa katika nyakati hizo ni kama vile kahali sujud, yani kama vile mtu unapokuwa katika sijida, kithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika kipindi hicho, kwani kipindi hicho ni kipindi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anaitikia dua unapokuwa katika sijida. Wa baina al-adhani wal-iqami, bali pia kati ya adhana na iqama, yani baada ya adhana kipindi kilichoko mpaka kufika iqama ni kipindi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anaitikia dua. Wa dua fi jawfi al-layl, bali pia dua katika giza totoro la usiku, umesimama peke yako na Mola wako. Wa akhiru nahari yawm al-jumaa, na kile kipindi cha mwisho cha siku ya Ijumaa ni katika vipindi ambazo ni bora kabisa mja anatakiwa ajikurubishe kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa inda nuzuli al-matar, bali pia hata wakati mvua inanyesha ni kipindi ambacho dua ni mustajab. Wa iftaru saim, na kipindi mtu aliyefunga pale anapofungua. Bali katika swala la funga kwamba kama mwezi mtukufu wa Ramadhani nyakati zote Allah subhanahu wa ta'ala anakukubalia dua. Wa Lailatul Qadr, na katika ule usiku wenye cheo ambao unajulikana kwa Lailatul Qadr. Wa yawm Arafa, na siku ya Arafa. Wa dubara salawati almaktubat, na mwisho kila swala ambazo ni za faradh. Wa inda nidai lisalawati almaktubat, na wakati wa wito, yani wa adhana, pale unapoitwa katika swala zile za faradh. Wa inda iqamati sala wa inda zahfi sufufi fi sabilillah, na pale swafu zinaposongamana mnapokuwa katika swafu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inda alistiqadh min an-nawmi laylan, na mtu anapoamka katika kipindi cha usiku. Wa dua bil ma'thur, na akawa ni mwenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia dua ambazo zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad jaa ni nabii sallallahu alaihi wasallam, na imekuja imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam al-akhbari amman yustajabu duauhum, akhbari kwa wale au Mtume ametolea habari kwa wale ambao ni wenye kukubaliwa dua zao. Faminhum da'watul akhi li akhihi, miongoni mwa hizo ni dua ya ndugu kumwombea ndugu yake bidhahari alghaib, bila hata yule ndugu mwenyewe kujua kwamba ameombewa dua, dua ile inakuwa ni mustajabu. Wa da'watul walid, bali pia dua ya mzazi kumwombea mwanaye ina nafasi kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal musafir wasaim wal madhlum, msafiri aliyefunga, mwenye kudhulumiwa, wal imamu al-adil, imamu ambaye ni mwadilifu, wa da'watul waladi salih, bali dua ya mtoto mwema kumwombea mzazi wake sawa sawa yuko hai au amekufa. Wa da'watul mustayqidh min an-nawmi idha da'a bil ma'thuri wa ghairihim, na dua ya yule aliyeamka katika giza totoro la usiku kisha akawa anaomba dua kwa kupitia zile dua zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpenzi msikilizaji, mpaka kufikia hapa tukutane tena katika vipindi vijavyo. Niseme tu subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق الموت.